Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka kila mmoja aliona kile ambacho kilitokea usiku wa saa 6 na dakika 1 ambapo klabu ya Yanga iliweza kumtambulisha Bernard MORISSON kama mchezaji wao. MORISSON hakuzungumza chochote mpaka hii leo ambapo kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameona afunguke. MORISSON anasema, I was once here, left here and now back again. Nilikuwepo hapa, nikaondoka nikiwa hapa na sasa nimerejea tena. I believe this second coming to be the greatest of all. Naamini kwamba kwa kurudi huku kwa mara hii ya pili itakuwa ni kurudi kwa ukubwa kabisa. I was loved by this yellow and green nation and still love me. Nilipendwa na mashabiki wa timu hii ambao ni mashabiki wa Yanga, kimaanisha kwamba wale ambao wanashabikia rangi ya kijani na njano kwa sababu walimpenda na yeye anawapenda. I know I caused you pain and shame some time ago. Najua niliwasababishia maumivu mazito, lakini pia na kuwatia aibu muda mrefu. But I know you still accept your son back home. Lakini nafahamu kwamba mmemkubalia kijana wenu arudi nyumbani, kwa sababu we all know the saying, kwa sababu wote tunafahamu ule msemo, home sweet home, nyumbani ni nyumbani. Your boy is back and will do all my best to make you happy everywhere and anytime. Kijana wenu amerejea na atafanya kila lililo katika kwake, jitihada zake kuhakikisha kwamba anawapa furaha, lakini pia na kuhakikisha anatimiza yale malengo ambayo yanakuwa yamewekwa na klabu. Let's work together and put this champion club on the global stage as you have doing before. Na kwa sasa tufanye kazi kwa pamoja na kuifanya klabu hii kuwa mabingwa katika hatua ya kidunia zaidi kama ambavyo ilikuwa ikifanyika hapo zamani. Sisi tuna nani? Mimi ni mzee wa tano, sio mpili. BM3. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuiandika MORISSON kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kama ambavyo nimeweza kukusomea. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.